Jamani, ujio wenu ni nini hapa studioni? Maana mmenivamia studioni.
Naam, kama unavyotuona, lengo kubwa kabisa kuwafahamisha Watanzania kupitia chombo hichi cha Wasafi wajue tatizo hili ama sakata hili toka huko mwanzo lilipoanzia mpaka hatimaye sasa likiendelea, la uchaguzi wa TEFA wilayani kwetu Temeke.
Ndio, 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 ili la uchaguzi wa TEFA. Ndio,
Jambo hili tumefuatana nalo kwa kipindi kirefu, tumepita ngazi mbalimbali za mpira kuanzia wilaya mpaka taifa, kwa maana ya kwamba DRFA tumetoka hapo TFF mpaka wizara.
ndio, kaenda TFF. Bwana,
Ushahidi upo huu, barua hizi zote mimi ninazo, na kama mtataka kopi basi tutapiga kopi tutazima.
barua zote unazo hapa naona. Sasa hapa tuna mashine hapa imeairika ya kopi bwana, hapa lazima utuachie bwana.
Basi mimi nitawapa baadaye ili mpate kama ushahidi, maana hatuzungumzi tu.
Tawinga teleza hapa naona leo Jumanne ilikuwa sio siku ya kuja, lakini leo kaamua kuja kwa sababu ya jambo hili.
Sawa sawa.
Hili jambo zito.
Sawa sawa.
Ndio,
Tukaona ni bora tuje ili tutoe malalamiko yetu na maelezo yetu ili mama na viongozi wengine watusaidie, kwani sasa hivi tunavurugwa sana na mtu mmoja tu.
Ndio.
Yaani shughuli yote ya matatizo haya yote toka alivyoanzia mpaka hivi sasa ni mtu mmoja, kigogo wa TFF ambaye ni makamu wa rais. Huyo ndo anaoivuruga Temeke, anawanya mambo sivyo anavyotaka yeye ndivyo anavyowapeleka, hao wengine wote wanapelekwa tu naye anavyotaka yeye ndivyo hivyo hivyo
Yeye anafanyaje? Manake yeye anafanyaje? Manake nyinyi ndio wenye uamuzi, nyinyi ndio wanachama, nyinyi ndio mnaamua.
yeye. Naam,
Sasa yeye kwani anafanya nini?
yeye kitu kikubwa anachokifanya kushindikiza na kuunda kamati zake yeye ambazo anazihitaji na kufanya uchaguzi ambao si halali, uchaguzi bati. Huyu ambaye anatakiwa kuwa yeye ni mwenyekiti tulimkataa sisi toka huko awali, ambaye ni Musa Kamtande.
Ambaye ni nani?
Musa Ali
Yaani
Musa
Musa Ali Musa
Ali Musa,
Ali Musa Kamtande.
Kamtande.
yaani huyu ndio anatakiwa awe mwenyekiti.
Toka huko nyuma sisi tulikataa kwa mpaka hivi sasa hivi.
Mpaka hivi sasa, mpaka hivi sasa
Na hata hiyo nini uchaguzi ambao ulifanyika huu alipita yeye peke yake bila watu wengine ambao
Bila yani alipita yeye bila watu wengine yani kugombea.
bila wengine kugombea. Watu hao tena message walitumiwa usiku pasipo kufahamishwa sisi wenyewe ambao wahusika kwenda kupiga ile kula.
Ndio.
Lakini hapo hapo cha kushangaza haijatokea hata siku moja ndani ya uchaguzi huo uliofanyika ambao nini wameukataa uchaguzi ule. Kulikuwa na madefender pale, vyombo vya dola viko pale, magari ya kuwasha, watu wanaotaka yeye ambao tayari kashawachukua huko kawaingiza pale kufanya huo uchaguzi, uchaguzi haramu huo.
We bwana wewe. Ndio.
Umeona bwana, akafanya. Lakini baada ya hapo, kwa sababu waliona, wakasema uchaguzi huo batili na utambuliki.